Mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunajadili utata ambao unazingira bahari, mipaka baharini kati ya Kenya na Somalia. Tunajua uamuzi umetolewa jioni hii na mahakama ya ICJ iliyoko The Hague nchini Uholanzi. Na awali tulikuwa tukimsikiza mwalimu wetu Omari, hajaridhika na jinsi uamuzi huo umeendeshwa. Waziri wakili, awali tulisikia labda ni na kuombea mema, promotion inakuja, sema amen.
Nashukuru. Amen, nishasema.
Na kwa hivyo Kenya haikujihusisha pakubwa na uamuzi na kesi hii ilipokuwa ikiendelea, kwa sababu hawakuridhika na jinsi ambavyo ilikuwa ikiendeshwa. Tumeelezwa na wakili Njagi hapa sababu ambazo walikuwa wakizitoa, lakini uamuzi umetolewa. Majaji wamesema ni uamuzi wa mwisho. Umetueleza awali kuna wengine ambao walikuwa na kesi zikatolewa na hawakuheshimu. Kenya ina mbinu zipi mbadala za kuweza kusuluhisha mzozo huu na utata huu ambao upo, kwa sababu awali ilionekana kwamba mazungumzo hayakufaulu, ndipo sasa Somalia ikaelekea ICJ. Je, sasa hivi Kenya kama hairidhiki, kuna nini mezani ambacho wanaweza kutumia, mbinu gani kuweza kusuluhisha utata huu bila kuwepo vita au mgongano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia?
Kenya ilishiriki katika hii kesi vilivyo, na nimesema kwamba nimezungumza na Solicitor General 30 minutes ago. Kenya ilipoona kwamba hii kesi haiendelezwi vizuri na mahakama haizingatii sheria, imekuwa ni kama ile koti ni kama kangaroo court, Kenya iliweza kujiondoa. Wakumbuka Zubeda, kuna kesi moja kule Mombasa, mimi na Cliff Ombeta tulijiondoa wakati tuliona kwamba mahakama sasa haitusikizi. Ni mbinu ya kisheria kwamba ikiwa wewe ambaye una kesi pale hausikizwi, unajaribu kuweka maombi yako wakusikize, ile koti na kuzuia, basi wewe unajiondoa, sababu hutashiriki katika kesi ambapo uamuzi tayari ushaandikwa. Serikali ya Kenya ilifanya a tactical withdrawal, ikajiondoa. Pili, kumbuka kwamba Zubeda na Wakenya, hii mahakama haina mahakama ya rufaa. Uamuzi wake ni final. ICC, Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto walipochukuliwa pale, kulikuwa na chambers of appeal, watu wanaenda wana appeal. Taifa changa kama Kenya lina layer nne: mahakama ya magistrate, high court, court of appeal na Supreme Court. Je, sasa kama mahakama ile ikifanya makosa, wewe utaenda wapi? Ndiposa kwa sababu hamna mwanya wa kisheria Kenya kwenda kwenye koti ya kukata rufaa, hamna mwanya kurudi kwenye ile koti kufanya review, hamna mwanya wowote ulioko kwa Kenya kupenya. Kenya ilifanya utafiti na ikagundua kwamba mataifa mengi zaidi ya 20 yamepuuzilia mbali ule uamuzi wa mahakama ile, na kwa sababu hiyo tatizo lile limeweza kusuluhishwa, yale matatizo yaliyokuwa pale yameweza kutatuliwa kwa njia mbadala. Kenya ndio ikachukua njia hiyo, hivi kwamba Kenya haitakubali hata tone moja ama nchi yake, hata nchi moja iweze kuondolewa. Nini huenda kikatokea? Itabidi Somali na Kenya waketi na wazungumze kidiplomasia, either kwa IGAD ama kwa African Union ama kwa United Nations ama Kenya kwa Kenya, kwa sababu ulimwengu hautakubali fujo na ghasia ziweze kutokea katika pembe ya taifa, pembe ya Afrika. Kwa hivyo njia iliyoko ni kwamba Somalia imefika mwisho, wana uamuzi ambao hawana nguvu ya kuweza kutekeleza.
Na tunapo
Itabidi warudi na kuzungumza na Kenya ili tuweze kupata suluhu ambalo Ile suluhu itakuwa ni suluhu ya milele.
Na tunapoangalia ramani hii, Wakili Njagi, tunaona kwamba wengi wanaweza kudhania sehemu ambayo inazozaniwa ni ndogo sana, lakini tunapoangalia eneo ambalo linazozaniwa ni takriban kilomita 255, kuonyesha kwamba ni sehemu kubwa sana ambayo inazozaniwa, na vile vile ni sehemu ambayo ina utajiri mkubwa. Nadhani kama sijakosea, wakili alisema, jaji alisema kwamba Kenya haikukiuka sheria yoyote kwa kuendesha shughuli zake katika eneo hilo, na haswa Wakenya ambao wamekuwa labda wakitumia, wakiendesha biashara, wakitumia rasilimali zilizopo katika eneo hilo na vile vile Somalia, tunawaambia nini sasa kuhusu uamuzi ambao umetolewa? Kwa sababu eneo hilo ni eneo kubwa sana. Kenya ina kilomita ngapi ukubwa wake? Kwa sababu 255 ni sehemu kubwa sana. Je, Wakenya ambao wanatazama wanalipi? Kwa sababu wao ndio wataathiriwa endapo labda kutazuka mzozo kati ya Kenya na Somalia. Tunajua majeshi yetu yako kule, yamekuwa yakisaidia katika kudhibiti nchi hiyo, haswa athari zitakuwa ni gani na suluhu?
Cha msingi ni vizuri Zuberi na mtazamaji aelewe ya kwamba koti ilivyoamua leo ni judgment ambayo huwezi sema ni unanimous, kumaanisha si mambo yote ambayo Somalia ilikuwa imeomba yamekubaliwa.
Naam.
Kumekuwa na mambo kadhaa ilikuwa imeleta katika koti. Kuna yale yamekubaliwa na kuna yale yametupiliwa mbali.
Naam.
Kwa mfano, kuna jambo ya walikuwa wameleta pale ambalo umeuliza kama mvuvi ambaye anavua pale samaki, kwa sababu kwa kusema walikuwa wameomba ya kwamba kukuwe na ile declaration ya kwamba Kenya imekeuka international regulations ama yale sheria za kijamii, za kimataifa ambazo zinahusiana na katika utekelezaji na katika mambo ya kama yale walio kotini.
Kimataifa.
Hilo jambo limetupiliwa mbali.
Naam.
Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anaendesha pale shughuli hasikuwe na wasiwasi, kwa sababu katika hiyo ombi limetupiliwa mbali. Lakini ni vizuri pia mtazamaji aelewe kwamba ingawa koti ya ICJ haina appeal, na wakili Omari ameeleza kwa kina ya kwamba kuna ile appeal chambers kama ICC iko nayo, na pia katika nchi yetu tuko na mahakama kadhaa ambayo mtu yote ambaye hajarithika anaweza peleka appeal. Kuna njia moja ya kidiplomasia na njia muhimu sana ambalo Kenya inaweza angalia. Ya kwanza ni kuleta ile ombi katika Security Council kwa UN, kwa sababu ingawa unaweza kuwa na judgment na hiyo judgment ni nzuri, lakini Security Council ione ya kwamba kutekeleza hili judgment itaweza kuleta mgawanyiko katika mataifa na itakuja kuathiri mambo ambayo tunaita international security and peace, yani mambo ya security na mambo yanahusiana na amani. Katika hiyo mambo Security Council iko na nguvu ya kusimamisha hilo jambo, na Kenya ingefanya jambo la busara kama linaweza peleka katika hilo ombi katika Security Council, wapate kitu kama kwa sheria tunaita kama stay, ya kwamba tusimamishe ile judgment kwa muda, tujaribu katika makubaliano. Kwa sababu makubaliano ni vizuri pia Zubeida tuelewe kwamba mazungumzo si lazima watu wakubaliane. Kuna njia tatu zinakuja baada ya mazungumzo. Mnaweza kubaliana mambo yote, mnaweza kubaliana mengine, mshindwe kusikilizana mengine. Kwa mfano, msikizane ya kwanza, ya pili, ya tatu, nne na tano mkose kusikizana, na pia mnaweza kukosa kusikizana kabisa. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yanaweza angaliwa. Lakini kuna kesi moja ambayo ilifanywa ya Morocco versus Western Sahara, na Security Council ikaweza kuingilia kati baada ya judgment hata kutolewa, na wakaona ya kwamba kutekeleza lile hiyo judgment itakuja kuathiri mataifa ambayo yanashughulika pale. Na Kenya iko na rasilimali na iko katika African Union peacekeeping ambazo ziko kule, majeshi yetu yako pale.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa rahisi sana na ingekuwa ni jambo la busara na ni kitu ambalo linaweza angaliwa na Security Council, kwa sababu kutekeleza lile judgment na kutumia nguvu, hiyo ni jambo la mwisho ambalo linatumika katika diplomasia. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza fanya kama shadow diplomacy, na kama hayo mambo ya Security Council iweze kutekelezwa, na pia kuna mambo pia ya negotiated settlement, kumaanisha ya kwamba ile rasilimali ambazo zinapiganiwa, maanake kuna mambo kama ile area ambayo pia Somalia pia imepunguziwa, sio yote imepatiwa. Ni vizuri pia mtazamaji aelewe hivyo. Wanaweza pia wasikizane vile wataweza kufanya nini, vile wataweza kugawa ile rasilimali. Na hiyo ni mambo yamefanyika katika mataifa mengine, kumaanisha rasilimali zinatoka pale, wote wawili wakuwe na njia ya kupata yale matunda
Na wakili Omari, tunapomaliza naomba kwa dakika kama moja unusu hivi kabla tumalize kipindi, kwa sababu mahakama imeelekeza kuwa zile beacons ziangaliwe, ndio mstari uchoro vipi haswa kikatiba, na tunapozungumza kuhusu mali ya Kenya na mipaka yake jinsi ambavyo inastahili kulindwa, ni jukumu la nani kufanya hivyo, kuangalia upya mipaka imefika wapi, inaelekea wapi, endapo tutahiari kufanya vile ambavyo mahakama imeelekeza?
Mkenya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2010 alisema taifa la Kenya liko na kilomita ngapi? Map ya territory ya Kenya iko kwenye katiba. Ile katiba ndio tulimwapisha amiri jeshi wa taifa la Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, akaapa kulinda taifa la Kenya na territory za Kenya. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunangoja wanajeshi wetu wasimame wima na kulinda taifa la Kenya kama lilivyo kwenye katiba. Kwa hivyo lile ni jukumu la amiri jeshi wa jeshi la Kenya ambaye ni Rais Commander in Chief, Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo mumeona tayari wa Kenya sio mbali, amekuwa akienda Mombasa, akienda Nyali, akienda na magwanda ya kijeshi, hivi kwamba sisi kama Wakenya na waomba Wakenya wote tusimame nyuma ya amiri jeshi wa taifa la Kenya tuweze kulinda taifa letu, lile taifa, ile ardhi tuliyokuwa nayo tangu mababu zetu, na sisi tutawaachia wajukuu wetu na vilembekeze wetu ili mataifa. Kumbuka Somalia ilianza mambo haya, Shifta Wars. Mnakumbuka Somalia ni taifa lenye expansionist theory. Wamekuja vita vya 1967, the Shifta War. Sasa wamerudi wapi? Lamu, watafuta visiwa vyetu vile. Kwa hivyo Kenya lazima isimame, na tunangojea mataifa yale ambao ni marafiki ya Kenya wasimame na sisi, na kila Mkenya isiwe kwenye misingi ya siasa ati nikieleweke ni tangatanga. Kila Mkenya asimame nyuma ya jeshi letu na amiri jeshi wetu, tuweze kusimama kwa damu na kwa dhati kulinda taifa letu.
Naam.
Ndiyo patriotism ya Mkenya wetu.
Naam.
Hayo ndio yangu ya mwisho.
Asante sana, asante sana mwalimu. Nilikuwa nikiangalia hapa Kenya ukubwa wake ni kilomita ngapi? Naona ni 580,000 na eneo linalozozaniwa ni takriban kilomita 255,000. Kwa hivyo ni kama nusu ya Kenya.
ya Kenya.
Ni sehemu kubwa sana. Kwa hivyo mtazamaji, ni mada ambayo hatuwezi kumaliza kwa kipindi kimoja. Nimeona Mary Atwoli anataka kuingia studioni sasa hivi ama shajijaajaa hapa studioni kuweza kutuletea taarifa za KTN leo, na tutakuwa tukijadili swala hili tunapoendelea katika taarifa zetu za baadaye. Tumekuwa naye mwalimu wetu Danstan Omari ambaye ni wakili na msomi wa masuala ya kikatiba, na vile vile tumekuwa naye Peter Njagi ambaye ni wakili na msomi wa masuala ya diplomasia. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Nadhani tutaandaa kipindi kingine tuweze kujadili kwa mapana hata zaidi yale ambayo yamejiri katika mahakama ya ICJ jijini Uholanzi, nchini Uholanzi katika jiji la The Hague. Asante sana, nimekuwa wako Zubeida. Asante sana kwa kutazama. Mungu akijalia tutakutana kesho. Siku mwema.